Hakika ukiangalia kwenye makaratasi huwezi ukaona ni kwa namna gani CS Sfaxien, klabu kutoka nchini Tunisia, inaweza kwa namna yoyote ile ikaisimamisha Simba katika mechi zao mbili za kundi A ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024-25. Ikumbukwe hivi karibuni katika draw ya CAF iliyofanyika kule nchini Misri, Simba walipangwa kundi A wakiwa ni wawakilishi kutoka Tanzania katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa pamoja na hawa CS Sfaxien ya Tunisia, CS Constantine ya kule Algeria pamoja na Bravos do Maquis kutoka kule nchini Angola. Sasa wapinzani hao wa Simba, mojawapo kati ya watatu kwenye kundi A, ukitazama vizuri kama nilivyosema awali, haonekani kuwa na dalili za kuweza kuisimamisha Simba. Labda tu kinachobaki ni kwamba lazima mpira wa miguu uheshimiwe, kwa maana kwamba dakika 90 ndio zitakazoamua. Lakini ukifuatilia vizuri mwenendo wao, ukapima na Simba, ukaangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ukapima uwezo wa kitaasisi kama klabu ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja, sizungumzii masuala ya kiuchumi, unagundua kwamba Simba ni lidude limoja kubwa kulinganisha na CS Sfaxien. Ingawa kihistoria inaonekana kwamba hawa CS Sfaxien wao wana historia nzuri zaidi katika michuano ya kombe la shirikisho, kwa sababu wameshawahi kutoa taji la michuano hii takriban mara tatu, na hakuna klabu nyingine yoyote barani Afrika iliyowahi kutoa mataji ya kombe la shirikisho barani Afrika tangu kuanzishwa kwake kwa muundo wa hadi hatua ya makundi, kwa maana ya mwaka 2003 wakati michuano ilipoanzishwa, hakuna klabu iliyotoa kombe la shirikisho mara tatu kama ambavyo imewahi kufanya CS Sfaxien, yani Club Sportif Sfaxien. Hii Sfaxien ni jina la mji mmojawapo kati ya miji maarufu kule nchini Tunisia. Sasa wao hawa CS Sfaxien walianzishwa mwaka 1928, hivyo ni miongoni mwa klabu kongwe barani Afrika. Ikumbukwe Simba wenyewe wao walianzishwa mwaka 1936. Unaweza kuona tofauti juu ya umri wa klabu hizi, lakini kwa hivi karibuni Simba inaonekana iko vizuri zaidi kwenye ubora wa viwango vya soka barani Afrika CAF kulinganisha na CS Sfaxien. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa mujibu wa CAF, orodha ya ubora wa viwango kuanzia msimu wa 2019 mpaka msimu wa 2023, kwa maana misimu mitano ambayo ndio hutumika na CAF kuangalia viwango vya ubora vya klabu, Simba ni klabu namba 7 barani Afrika ikiwa na points 39, ilhali CS Sfaxien wakati wa kupangwa kwa ratiba za michuano hii ya CAF kwa kutumia viwango vya ubora vya msimu wa 2019-2023 ambavyo ndivyo CAF hutumia kwa ajili ya kupanga viwango vya ubora misimu mitano mitano nyuma ya msimu uliopo, msimu husika, unagundua hawa CS Sfaxien wao wako nafasi ya 39 kwa ubora wakiwa na points 7. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, hapa basi kuchanganya namba zinafanana lakini kwa mitajo tofauti. Simba ni ya 7 ikiwa na point 39, CS Sfaxien wao ni wa 39 ikiwa na point 7. Nadhani nimeweka vizuri tofauti ya nafasi na points. Lakini kiuhalisia kwa msimu tuliopo sasa hapa tunapozungumza, msimu wa 2024-25, Simba hivi sasa ni ya 8 ikiwa na pointi 30.5 points ambazo kimsingi inatajwa ya 8 kwa taratibu tu za CAF kwamba timu zinapolingana points, basi ile iliyopata pointi nyingi hivi karibuni kulinganisha na nyingine ndio inayokuwa juu kuliko nyingine. Lakini kiuhalisia Simba iko sawa tu na timu ya 7 kwa ubora ambayo ni TP Mazembe. TP Mazembe wao pointi zao ni 30.5 kama za Simba. Sasa katika utofauti huu wa Simba na CS Sfaxien kwa mujibu wa viwango vya CAF, unaona ni kwa namna gani Simba ni kubwa kuliko CS Sfaxien, na kwamba matarajio kwenye makaratasi Simba ndio inapaswa kupata matokeo chanya nyumbani na ugenini, ingawa tunaheshimu mchezo wa mpira wa miguu. Tukizama zaidi juu ya hoja hiyo, unaweza ukaangalia vigezo vingine pia. Kwa mfano juu ya ufanisi wao, namna walivyocheza katika msimu uliopita wa michuano mbalimbali na hususan ligi kuu yao ya Tunisia. Ligi kuu ya Tunisia kulinganisha na ushiriki wa Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Iko hivi, Simba walimaliza watatu katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 69 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30 katika ligi kuu Tanzania bara, Hiki ni kiwango cha ufanisi cha 77%. Yes, hawa ni Simba mnyama, wawakilishi wetu katika michuano hiyo. Lakini hawa CS Sfaxien wao, CS Sfaxien walimaliza pia watatu katika ligi kuu ya Tunisia, watatu. Lakini performance yao ilikuwa vipi? Kuna performance za aina mbili katika kabla ya kupata performance kuu, kiwango kikuu. Wao katika ligi kuu ya Tunisia msimu uliopita, utaratibu ulikuwa kwanza kuna main ambayo kuna magrupu mawili, group 1 na group 2. Wao walikuwa katika group 2 ambayo ilikuwa na timu 7 kama ilivyo group 1. Kunakuwa na makundi mawili, 1 na 2, timu 7 7. Wanapocheza mwisho wa mechi 12 12, kwa sababu kila timu, kwa sababu kuna timu 7, kila moja itacheza mechi 12 12 nyumbani na ugenini. Baada ya kucheza mechi 12 12, tatu za juu katika kila timu, tatu za group 1, tatu za group 2 zinaenda kutengeneza ligi ndogo playoff, ambayo yenyewe hii playoffs inahusisha timu 6. Kwa hiyo mechi zinakuwa 10 10 kila moja. Nadhani hapa imeshaeleweka. Sasa hawa katika main kwenye grupu lao, grupu la pili, wao walimaliza katika nafasi ya tatu. Kwa sababu gani? Kwenye mechi 12 walizocheza walishinda mechi 6, wakatoa sare mechi 6, I mean wakatoa sare mechi 2, sorry, wakatoa sare mechi 2 za draw, halafu wakafungwa mechi 4, 5 losses. Matokeo yake wakapata pointi 18 jumlisha pointi 2, wakawa na pointi 20. Kumbuka 20 kati ya pointi 36, kwa sababu mechi zipo 12. 12 mara 3 36. Kupata kwa pointi 20 kati ya 36, utaona hapa kiwango cha ufanisi ukizidisha kwa 100 ni around 56%. Sorry, 56%. Hiki ndio kiwango cha kwenye hatua ya awali ndio wanaita wenyewe main, ambako kunakuwa na makundi mawili kama nilivyotoka kueleza. Baada ya hapo maana yake wakafuzu katika playoff. Kwenye playoffs sasa, mechi za playoffs, CS Sfaxien performance yao ilikuwaje? Kwenye playoffs tumesema mechi zinakuwa 10 kwa sababu timu zipo 6, mechi zinakuwa 10, 10, mechi 10. Kwenye mechi 10 wao walichofanya, win, kushinda mechi 2, sare walitoa sare mechi 6, halafu wakafungwa mechi 2. Kwa lugha nyingine hapa walikuwa na pointi 6 jumlisha 6 jumlisha 0, wakawa na pointi 12. Pointi 12 hizi ni kati ya pointi 30 kwa sababu ni mechi 10, walitakiwa mechi 10, walitakiwa mara tatu hapa. Maximum points zilikuwa mechi 30. Kwa hiyo tukitaka kujua kiwango cha ufanisi tutaweka hapa pointi 30 zidisha kwa 100. Ukizidisha vizuri utagundua performance yake hii inaondokana hii 12 gawanya kwa 3 4 ni 40%. Kwa hiyo wamedrop tena kutoka kwenye main ambako ni 56% performance, 56% wakadrop mpaka 40% performance katika playoffs, lakini wakamaliza nafasi ya tatu. Ukichunguza zaidi kabla tujalinganisha na Simba, kwenye upachikaji mabao ilikuwaje? Kwenye upachikaji mabao katika ile main ambako mechi zilikuwa ni mechi 12, mechi 12, CS Sfaxien kwenye mabao katika mechi 12 ambako performance tunagundua ilikuwa ni 56%, mabao walifunga mabao 12, wakaruhusu mabao 4. Kufunga mabao 12 maana yake hapa kuna kitu kinaitwa MPG, minutes per goals. Walikuwa wanatumia dakika ngapi walau kufunga bao moja kwa wastani? Utagundua mechi zilikuwa 12. Kwa hiyo dakika mechi 12 maana yake itakuwa 12 mara 90. Mechi moja ni dakika 90 ambayo ni dakika 1080. Sasa kwenye dakika 1080 ndio minutes zenyewe. Gawanya kwa mabao waliofunga 12, utagundua walikuwa wanafunga bao moja kila baada ya dakika 90, dakika 90 MPG. Dakika 90 wanafunga bao moja kwa wastani. Mechi 12, bao 12 ndio wastani wa bao moja dakika 90. Kwenye kuruhusu je, MPG hasi kwa maana ya kuruhusu walikuwa dakika ndio hizi 1080. Hii MPG hii hasi kwa maana ya kuruhusu dakika 1080 wakaruhusu mabao 4. Maana yake kwa wastani hapo ukigawanya vizuri utagundua alikuwa anaruhusu bao moja kila baada ya dakika 270. Na kuruhusu kwa huko mabao 4 Kulifanya CS Sfaxien kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko zote katika ile hatua ya main. Sasa walipoingia kwenye playoffs nayo ilikuwaje? Playoffs tumesema mechi zilikuwa 10. Katika mechi 10 kwenye playoffs, wao kwenye eneo la mabao walifunga mabao sita, mabao sita katika mechi 10 zile mechi 10 za playoffs, mechi 10 wao walifunga mabao 6, wakaruhusu mabao 5. Kwa hiyo tukitaka kujua MPG kwa maana minutes per goals, kwa wastani walikuwa wanatumia dakika ngapi ili kufunga bao moja, utagundua mechi 10 ni dakika 900. Ndio mechi moja dakika 90, 90 mara 10 900. Gawanya sasa kwa mabao 6 waliofunga, utagundua walikuwa wanafunga bao moja kila baada ya dakika 150 kwenye kufunga. Kwenye kuzuia walikuwa wanaruhusu bao moja kila baada ya dakika ngapi? Tutachukua 900, 900 gawanya kwa 5. Wakawa wakiruhusu bao moja kila baada ya dakika 180. Hapo unajifunza nini? Ni kwamba walipocheza kwenye main walikuwa na kasi zaidi ya kufunga, ndio maana walikuwa wanafunga bao moja kila baada ya dakika 90. Lakini kwenye playoffs kufunga kwao kulidrop, kwa sababu badala ya kutumia kila dakika 90 kufunga bao, wakawa wanasubiri mpaka dakika 150 ndio wafunge bao moja. Lakini kwenye kuzuia, badala wapinzani kuchelewa kuhitaji dakika 270 sawa na wastani wa mechi 3 ili kufunga bao moja, lakini sasa ikawa wanatumia dakika 180 tu, yani mechi mbili kwa wastani kufunga bao moja. Kwa hiyo unaona hapa ikadrop tena, lakini bado kuruhusu kwao mabao 5 kuliwafanya wawe ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko zote kwenye hatua ya playoffs, kwa sababu hata bingwa Esperance de Tunis aliruhusu mabao 6. Monastir iliyomaliza nafasi ya pili iliruhusu mabao 9. Lakini nini kilichotokea sasa? Wakamaliza katika nafasi ya tatu. Zile pointi 12, mwingine ataenda kuangalia atagundua alikuwa na pointi 13. Ni kwamba waliingia na pointi 1 katika playoffs. Utaratibu wao msimu uliopita ulikuwa zile tatu tatu zinazoongoza katika kila timu, katika kila kundi miongoni mwa group 1 na group 2. Ya kwanza inaenda na pointi 3 kibindoni katika playoff, ya pili inaenda na pointi 2, iliyoshika nafasi ya tatu inaenda na pointi 1 kibindoni. Kwa hiyo hawa CS Sfaxien kwa sababu walikuwa watatu, walienda kwenye playoffs wakiwa na pointi 1 kibindoni. Baada ya mechi wakapata pointi 12 nilizotoka kuzieleza. Kwa hiyo wakamaliza ligi na pointi 13 katika zile mechi 10 walizocheza. Kwa hiyo wakamaliza nafasi ya tatu na kupata tiketi ya kuwakilisha nchi ya Tunisia katika kombe la shirikisho, na hatimaye wakacheza dhidi Rukinzo ya Burundi. Baada ya kucheza mechi zao zote mbili walishinda 1-0, 1-0, jumla mabao 2-0, wakasonga mbele kwa hatua makundi na sasa wapo ndani ya hatua makundi, kundi A wakiwa na Simba. Wao walicheza mechi mbili tu kwa sababu walikuwamo miongoni mwa klabu 12 zilizopata ruhusa ya kuanzia raundi ya pili, kwa sababu top 12 clubs katika kombe la shirikisho hazikuanzia raundi ya awali kama ilivyokuwa Simba ambao wao walicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli na kushinda 3-1 na kuingia makundi kwa mechi zote mbili, Libya na hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wao CS Sfaxien ndio walicheza nao wawakilishi kutoka Burundi na kushinda 2-0 kwa matokeo ya mechi zote mbili, wakaingia hatua ya makundi. Sasa ndani ya hatua ya makundi wameingia katika namna hiyo na wapo na Simba. Simba je, katika performance hizi tunaionaje? Simba wao ilikuwaje kwenye ligi kuu yao licha ya kwamba waliperform kwa asilimia 77, ambayo ni tofauti na hawa ambao performance yao kwenye main ilikuwa asilimia 56, kwenye playoffs asilimia 40 kadrop zaidi, bado ni mbali kulinganisha na Simba iliyomaliza kwa performance ya asilimia 77. Lakini kwenye mabao ilikuwaje? Simba mnyama msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara mabao Simba ilifunga mabao, tunakumbuka vizuri, mabao 59 ikaruhusu mabao 25 katika mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Mechi 30, maana yake Simba ilikuwa inacheza dakika 2700 kama ilivyokuwa kwa timu zote katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa dakika 2700 gawanya kwa mabao 59 ili tupate MPG, minutes per goals. Ukigawanya hapa vizuri utagundua ilikuwa inafunga bao moja kwa wastani kila baada ya dakika 45 na sekunde 46 Simba hii. Kwa hiyo unaona Simba inafunga mabao kwa kasi zaidi kulinganisha na CS Sfaxien, ingawa yenyewe CS Sfaxien ni katika ligi kuu ya Tunisia. Lakini kwenye kuzuia Simba dakika 2700 MPG hasi gawanya kwa mabao 25 iliyoruhusu, Simba Ukuta wake ulikuwa unaruhusu bao kila baada ya dakika 108, ndio MPG. Kwa hiyo bado Simba walikuwa wazuri zaidi kulinganisha na CS Sfaxien katika kuzuia na kufunga. Labda kitu pekee ambacho mwingine anaweza akajenga hoja, lakini hizi ni ligi tofauti. Ni kweli ligi kuu ya Tunisia ni ina ubora wa juu kuliko ligi kuu Tanzania bara kwa mujibu wa taratibu za CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikiangalia performance ya misimu mitano iliyopita, ambapo hapa tunaangalia 2019 2020 mpaka 2023 2024. Ligi kuu ya Tunisia, ligi ya Tunisia, ligi Tunisia yenyewe kwa viwango vya ubora vya CAF hapa tunapozungumza, ligi kuu ya Tunisia ni ya 5 kwa ubora ikiwa na alama 72.5. Ligi kuu ya Tanzania bara, ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya Tanzania yenyewe ligi yake hapa tunapozungumza ni ligi namba 6 kwa ubora, ina alama 60. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa ligi hii kwa msimu 24-25 tofauti ya ligi kuu ya Tunisia na Tanzania ni pointi 12.5, na juu ya tofauti ya position ni moja tu. Sisi ni majirani zetu katika position. Kwa lugha nyingine, Tunisia wako juu kuliko ligi kuu ya Tanzania, lakini sio kihivyo, hawajatuacha sana. Ila ukiachana na ligi ukienda kwenye timu zenyewe, tumeshaeleza Simba iko juu mno kulinganisha na CS Sfaxien. Hiyo ndivyo ilivyo kwa timu zote mbili. Sasa katika mazingira kama hayo, unaona kana kwamba Simba bado kwenye karatasi on paper wako na nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri kulinganisha na CS Sfaxien. Labda litakuja swala kwamba vipi kuhusiana na muunganiko wa wachezaji, chemistry, benchi la ufundi vipi, kulikoni, mifumo wanaotumia CS Sfaxien iko vipi? Kwa haraka haraka, kwa sababu kiundani zaidi tutakuja kujadili wakati wa tarehe ya mechi husika na kukutanisha timu hizi itakapowadia, ambapo tutajadili kwa kina juu ya mchezaji mmoja mmoja wanaotarajiwa kuanza, uwezo wao, weaknesses zao, namna gani Simba inaweza kanufaika. Lakini kwa ujumla tu, hii CS Sfaxien sifa zake katika swala zima la benchi la ufundi na kikosi zinafanana na Simba. Nitafafanua. Iko hivi, CS Sfaxien baada ya results, matokeo ya msimu uliopita ambayo nimetoka kuelezea, management ikiongozwa na mwenyekiti wao au tunaweza kusema rais wao Abdulaziz Makhlouf haikuridhishwa na performance ya timu yao. Ni kweli wamepata tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Ni kweli walimaliza nafasi ya tatu, lakini hawakuridhishwa hasa katika ufungaji na uzuiaji kwa ujumla na uchezaji wa timu. Kwa sababu hiyo wakampiga chini kocha wao Mohamed Cook. Mohamed Cook kufikia mwisho wa msimu, Mohamed Cook wakampiga chini, wakachukua kocha mwingine. Huyu kocha mwingine ni Alexandra Santos, ni raia wa Ureno ambaye wamemtoa kutoka katika klabu ya Petro Atletico ya Angola. Huyu Santos sote tunamjua, akiwa Petro Atletico aliwezesha Petro Atletico icheze mpira ule tunaojua, mpira wa kuvutia, mpira mzuri, wakiwa wagumu kufungika. Akiwa kule Petro aliwezesha kutoa ubingwa wa ligi ya Angola, mataji akaipa mataji mawili, lakini akawapa mataji mengine ya ndani kama vile Ngao ya Jamii na kombe la FA la Angola matatu. Jumla akawa na mataji matano, lakini pia akiwezesha Petro kufika robo finali mara mbili ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwamo msimu tulioisha 23-24 walipokuja kutolewa hatua robo finali na TP Mazembe kwa mabao 2-1. Lakini hapo kabla alishawezesha kufika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kocha ambaye anafahamika, ana wasifu mzuri. Mifumo yake inafahamika, mara nyingi huwa ni baada ya golikipa kuwa na mabeki wanne, anakuwa na viungo watatu na washambuliaji watatu. Kwa lugha nyingine ni 1-4-3-3. Yes, na ndicho ambacho amehamishia. Lakini Simba nao wamefanya mabadiliko ya benchi la ufundi hivi karibuni. Wamemchukua Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, waliyemtoa katika klabu ya Raja Casablanca ambako alikuwa kocha msaidizi na aliwezesha yeye na benchi lao la ufundi kuipa Raja Casablanca ubingwa wa ligi kuu ya Morocco msimu uliopita 23-24. Kwa hiyo kama ni benchi la ufundi mabadiliko, wao wamefanya mabadiliko na Simba wamefanya mabadiliko. Huyu Santos ametambulishwa tarehe 13 mwezi wa 8, tuseme Agosti 13 mwaka huu. Juzi tu hapa ndio ametambulishwa. Kwa hiyo hawatofautiani sana na Fadlu Davids juu ya tarehe za kuripoti na kuanza kazi mpya katika klabu zao mpya. Kwa hiyo swala la benchi ya ufundi vinafanana. Wachezaji. Kuhusu wachezaji, Hatua mojawapo zilichukuliwa na kina Makhluf, viongozi wa CS Sfaxien, katika kuimarisha timu yao ambayo inatumia zaidi uwanja wa Taib Mhiri. Nilikuwa sijakueleza hilo ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Taib Mhiri ndio uwanja wao ambao unachukua watazamaji 12,000. Hauna running track, sio style ya Olympic. Kwa hiyo mashabiki wanakuwa karibu zaidi na uwanja. Ni uwanja kama unavyoona ulivyo wa Azam Chamazi Complex, uwanja kama wa KMC au Meja Jenerali Isamuhyo, yani kwa maana kwamba umbali kutoka kwa mashabiki na uwanja upo karibu sana. Sasa kwa sababu hawakuridhishwa sio tu benchi la ufundi, lakini pia na timu yao kwa ujumla kwenye eneo la wachezaji, wakaamua waimarishe zaidi kikosi. Kivipi? Wakasajili wachezaji takriban 15 wapya. Katika hao 15 baadhi yao walikuwa ni mabeki, mabeki. Wakaleta mabeki wapya 8, yote katika kujiimarisha. Wakaleta viungo wapya, viungo 7, amini 6, sorry, viungo 6, lakini pia wakaleta striker, mchezaji mshambuliaji wa kiasili mmoja, striker mmoja. Kwa hiyo kuna wachezaji wapya 15. Hapo huyu striker ni mchezaji wa kimataifa kutoka Albania, anaitwa Rubin Heba. Rubin Hebaj. Wanaandika Hebaj, lakini ni Rubin Heba. Yeye ni mchezaji kutoka Albania, lakini miongoni mwa viungo waliowaleta ni pamoja na Pedro Sa. Huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ureno. Lakini katika mabeki wakamleta beki Haithem Layun. Yeye ni mchezaji wa kimataifa wa Tunisia, wamemtoa katika ligi kuu ya Libya. Haithem Layun. Katika mechi kadhaa hivi karibuni amekuwa yeye akicheza kama nahodha vile vile, mgongoni namba 32. Lakini wakajiongezea kwenye viungo hapa, kuna mkali mwingine wanamtegemea sana, wamemsajili kwa mkopo kutoka Al Ahly. Huyu anaitwa Mohamed Dhawi. Mohamed Dhawi. Mohamed Dhawi. Huyu wamemtoa Al Ahly ya Misri. Huvaa jezi mgongoni namba 18. AK yake anaitwa Kristo. Ni hatari sana. Guu lake la kushoto lenye nguvu zaidi, lakini hupenda kutokea kulia. Ana kasi, wanamtegemea sana hivi karibuni. Sasa wao, kwa hiyo unaweza kaona kwenye wachezaji kuongeza wachezaji 15 inataka kufanana kabisa na Simba mnyama, kwa sababu Simba tunafahamu pia wameboresha sana kikosi chao hivi karibuni, wakiwaleta nyota kama Leonel Ateba Mbida, lakini kuna Jean Fernandez, kuna Jean Ahoua, yes, lakini pia kuna Fernandez Deborah Fernandez Mavambo, wapo akina Joshua Budo Mutale, Chamou Karaboue, Valentin Uma, Musa Kamara golikipa, Yusuf Kagoma na kadhalika. Kwa hiyo Simba wameongeza wachezaji nao zaidi ya 15 hivi, kwa sababu mwisho wa siku pia yupo Leon, yupo mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ni Elie Mpanzu ambaye anatarajiwa awemo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho, kwa sababu wakati akitambulishwa Simba ndio siku ya kufungwa kwa dirisha la usajili la CAF Septemba 30 kwa ajili ya wachezaji wa kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba nao wameboresha kiwango cha wachezaji wao hivi karibuni. Kwa ujumla kwenye wachezaji wao hawa mabwana nao wanafanana na Simba juu ya umri. Simba hivi karibuni wachezaji wao wengi wamesajili wa umri around miaka 25 na kushuka chini kati ya wachezaji wapya. Wachezaji wenye umri mkubwa ni kama Shomari Kapombe mwenye miaka 33, lakini wengi wao waliowasajili hivi karibuni ni kama Joshua Budo Mutale miaka 22, lakini wachezaji kama Jean Ahoua miaka 22, mabeki Chamou Karaboue 25 na kadhalika. Sasa wao Simba papa sijakutajia Ladack Chasambi miaka 20, Edwin Charles Balua 21. Hawa mabwana wao wachezaji wao wasajili wengi wao wana umri mdogo kwa wastani kuliko umri wa Simba. Wachezaji wao wengi wao ni miaka 21, 20, kuna 22, 23 kwa ujumla timu nzima ambayo inaonekana wachezaji 29 wenye umri wa zaidi ya miaka 30 ni wanne tu, akiwemo Haithem Layun nilitoka kumwelezea, ambaye yeye ana miaka 35. Kwa kwenye umri pia wanafanana na Simba. Lakini juu ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, Simba hapo anaonekana kidogo wako juu kwa sababu CS Sfaxien Sfaxien yenyewe mpaka dakika tunapozungumza hakuna mchezaji yoyote aliyeitwa katika timu ya taifa lolote miongoni mwa wachezaji wao.
Ikumbukwe hivi karibuni wao golikipa wao Ayman yeye ndo amewahi kuitwa katika timu ya taifa ya Tunisia, lakini hivi karibuni hajaitwa. Lakini kwa Simba wapo wachezaji kadhaa tunafahamu, wengi wapo katika timu ya taifa. Kwa mfano Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa wachezaji nyota wa timu ya taifa Taifa Stars. Edwin Charles Balua, Musa Kamara yupo Guinea, lakini Leonel Ateba Mbida ametoka kushiriki hata fainali za AFCON zilizofanyika kule Ivory Coast mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa wachezaji mmoja mmoja kwa ubora Simba wako juu zaidi. Kuhusu kifedha sikuligusia mwanzo, lakini kwamba hawa mabwana wana fedha swa, na hilo linaakisi katika usajili wao. Kwa mfano katika wachezaji waliowasajili hivi karibuni ni pamoja na Hisham Bakar. Hisham Bakar, hapa kwetu tungesema Hashim Bakari. Hisham Bakar yeye wamemsajili akitoka katika klabu ya US Monastir kwa fedha zinazotajwa ni dola za Kimarekani dola 300,000, dola 300,000. Sasa kwa mbadilishano wa leo wa BOT leo ambayo ni Oktoba 10 kabla saa 6 mchana, ubadilishanaji wa fedha dola moja ya Kimarekani BOT ulikuwa ni shilingi 2730 na senti 58. Kwa lugha nyingine, unapozungumzia dola 300,000 unazungumzia shilingi za Kitanzania milioni 819 na 174,000. Yes, milioni 819 174,000 kwa kumnunua mchezaji mmoja tu huyu Hisham ambaye ni beki tatu. Yeye ni beki tatu. Lakini huwa anaweza pia kucheza kama winga wa kushoto mgongoni namba 21. Anaweza kucheza pia kama beki wa kati. Anacheza namba nyingi. Na hivi karibuni ni miongoni mwa wachezaji wa nyota ambao asipopata majeraha katika mechi zote dhidi ya Simba hatakosekana uwanjani. Yes, lakini jambo lingine la msingi ni juu ya performance ya timu zote mbili kwa msimu huu. Nilipoongea pale, nilipoelezea mwanzo, nilielezea performance zao za msimu uliopita. Msimu huu wanachokifanya kwenye ligi zao kinaashiria kwamba Simba wako juu zaidi na kwamba hawa jamaa piga huwa garagaza kwenye makaratasi watapigwa tu. Ni ngumu kwa kukabiliana na Simba ya kina Leonel Ateba Mbida, kina Elie Mpanzu, kina Jean Charles Ahoua, Edwin Charles Balua, Deborah Fernandez Mavambo, Steven Desse Mukwala, kina Shemalon Fondo, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe na wengineo. Kwa sababu gani? Kwenye ligi kuu ya Tunisia mpaka sasa, msimu huu ligi ya Tunisia imeadopt utaratibu kama nilivyotoka kusema awali, kama ligi kuu Tanzania bara ambayo ina timu 16, mechi zinachezwa 30, anayemaliza kileleni ndiye bingwa. Sasa kwenye ligi kuu ya Tunisia msimu huu CS Sfaxien hivi sasa nafasi yao ni ya 6, wamecheza mechi 4, katika hizi mechi 4 wameshinda 2, wamefungwa, wametoa sare moja, wamefungwa mechi moja, one loss, one loss. Maana yake ni nini? Wana pointi 7, 7 points wanazo. Lakini mabao mpaka dakika hii wana mabao waliowafunga katika mechi hizi wana mabao 5, wameruhusu mabao 3. Vipi kulinganisha na Simba? Mnyama Simba amecheza mechi 5. Kwenye mechi 5 Simba ameshinda 4, ametoa sare 1. Kwa lugha nyingine, performance yake Simba hivi sasa kwa mechi 5 ameshinda 4, ametoa sare 1, hajafungwa, no loss. Kwa hiyo ana pointi 13 kati ya 15 zitokanazo na mechi 5, maximum points ni 15. Ukizidisha kwa 100 hapa unapata kiwango cha ufanisi ni asilimia 86.666 to infinity, around asilimia 87 performance. Kumbuka wao CS Sfaxien wana pointi 7 kati ya pointi 12 kwa sababu wamecheza mechi 4. Ukizidisha kwa 100 unagundua hapa performance yao ni around asilimia 58. Wamepanda kwa viwango vyao kutoka msimu uliopita, kutoka asilimia 56, asilimia 40, sasa wana asilimia 58. Lakini bado ni chini mno kulinganisha na performance ya Simba ambayo yenyewe imepanda kutoka asilimia 77 mpaka 87, wamepandisha kwa asilimia 10 Simba performance kutoka msimu uliopita. Hata kwenye mabao tumeshaeleza Simba katika mechi hizi 5 walizocheza wamefunga mabao 12, wameruhusu mabao 2. Wao katika mechi 4 wamefunga mabao 5, wameruhusu 3. Simba ukiangalia kwenye kufunga mabao 12 katika mechi 5, maana yake MPG ile ndio isema kila mara Minutes per goals, Simba wanahitaji kutumia dakika 37 na sekunde 30 kwa wastani kufunga bao moja. Wao kwa sababu wamefunga mabao matano, wanahitaji katika dakika 360 wanahitaji dakika, nimeshaeleza, dakika 72 kufunga bao moja, yani MPG, minutes per goals, kwa sababu wao wamecheza dakika 360, ukigawanya kwa 5 unapata hizi dakika 72 kufunga bao moja. Kwa hiyo Simba wanatumia muda mfupi zaidi kufunga bao, dakika 37 sekunde 30, wao dakika 72. Ingawa kwa kipimo chao wamepanda kulinganisha na msimu uliopita, bado wako chini mno kulinganisha na Simba. Kwenye kuzuia, Simba mechi 5 maana yake ni dakika 450, dakika 450, dakika 450 ukigawanya kwa mabao walioruhusu ambao ni mawili, Simba anaruhusu bao kila baada ya dakika 225, yani MPG ni dakika 225. Wao kuruhusu mabao matatu tumetoka kueleza pale, maana yake walicheza mechi ni 4, dakika 360 gawanya kwa 3, wanaruhusu bao kila baada ya dakika 120. Kwa hiyo kwenye kuruhusu mabao wanaruhusu mapema zaidi dakika 120, lakini kwenye kufunga wanafunga mapema dakika 72. Ila vyote ukilinganisha na Simba, Simba inaruhusu mabao baada ya wapinzani kwa wastani dakika 225. Kufunga Simba inafunga mapema zaidi kwa dakika zilizotoka kueleza. Kwa hiyo ukiangalia katika kila aspect kwenye analysis, Simba wako juu mno. Na mfumo wao pindi mwalimu Alexander Santos akiendelea kutumia mfumo alionyesha hivi karibuni kwamba baada ya golikipa anakuwa na, kama nilivyotoka kueleza, walinzi wanne, nachukulia tu hapa mfano, huyu ni golikipa, hiki ndio kiwanja, walinzi wanne, anakuwa na walinzi wanne, yes, walinzi wanne, halafu anakuwa na viungo watatu, sorry, hiyo hapa, viungo watatu, namna hii, alafu anakuwa na washambuliaji watatu, huwapanga namna hii. Halafu kwenye kucheza sasa kwa wastani kwenye mstari wa kati unaogawa uwanja, hawa watatu hawa kwenye mstari unaogawa uwanja hapa naonyesha mfano tu, kwenye wale watatu wale wakati wanasimama kwa wastani kwenye maeneo haya, wale watatu wa katikati, wale wengine wa mbele wanaenda kutengeneza kama kapembe tatu hivi namna hii, ndio ucheza namna hii, kwa maana mshambuliaji kinara afa viungo wengine. Hao wanne walinzi wawili wakati na mabeki wa pembeni, position yao inategemea mwenendo wa timu. Lakini huyu wa pembeni, kwa mfano hapa tunazungumzia Hisham Bakar namba 21 mgongoni, yeye huwa wanaposhambulia kutokea kushoto kwa anapanda ndio kwenda kuongeza mapana ya uwanja kama ambavyo anafanya huyu beki wa kulia kulingana na mwenendo wa mechi. Lakini kwa wastani wale viungo wake watatu katikati hukaa kwa usawa huu, washambuliaji watatu hukaa kwa mtindo namna hii, anashambulia namna hii. Huyu hapa anakuwa ni Rubin Heba. Alafu katika hao wanaoingia ndani wakati mwingine huyu anakuwa ni yule aliyotoka kumweleza Mohamed Dawi aka Kristo, ambaye wakati mwingine hutokea kushoto, hutokea kulia, lakini mara nyingi hutokea kulia ingawa goli lake lenye nguvu la kushoto. Halafu katika hapa kuna mwamba mwingine, huyu anaitwa Wadha Ziadi, yeye mgongoni huwa namba 10, ana kasi, ana balaa kwelikweli, ndio amekuwa akimtegemea sana. Alafu hapa miongoni mwa wanaokuwa kati ni pamoja na huyu Pedro Sa walimsajili kutoka kule nchini Ureno. Wana mchezaji mmoja kutoka Ureno, mmoja kutoka Ufaransa, mmoja kutoka Albania, wawili kutoka Guinea, mmoja kutoka Ivory Coast ambaye ni Kwame Constantine Kofi. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, tutajadili zaidi juu ya mchezaji mmoja mmoja panapostahili wakati siku ya mechi husika itakapowadia, mechi ya kwanza na mechi ya pili. Lakini kwa leo fahamu tu kwamba hawa ndio CS Sfaxien wanaotajwa tajwa kwamba ni tishio kwa Simba, lakini ukichambua vizuri kwenye makaratasi kile wanachokifanya sasa katika ligi kuu yao, hali ya timu, mwenendo wa benchi la ufundi, unaona kana kwamba Simba wanayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika mechi zote mbili. Watapigwa tu, lakini lazima tuheshimu mchezo wa mpira wa miguu. Inategemea uwanjani siku hiyo vijana wa kocha Fadlu Davids wanaingiaje uwanjani kutekeleza mpango kazi wa mwalimu, lakini wao CS Sfaxien wanatekelezaje mpango kazi wa mwalimu Alexandre Santos.
Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.